Maji haya yakijiri ni kwamba mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza hii leo wamewasuta Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja ambaye ni Raila Odinga, wakidai kwamba wana ubinafsi katika uongozi wa nchi na kana kwamba wamewahangaisha viongozi na Wakenya kwa jumla.
Ruto, mtazamaji, alifanya mkutano wake wa mwisho hii leo katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi ili kupigia debe azma yake ya urais kwa mara ya mwisho, huku akiwarai Wakenya kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya Jumanne.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Baada ya kuendesha kampeni zao kwa zaidi ya miezi miwili, muungano wa Kenya Kwanza ulifanya mkutano wao wa mwisho katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Hapa mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto alimsuta bosi wake kwa kile alichodai kuwa ni kumhangaisha katika muhula wa pili na safari ya azma yake ya urais.
They said we will not be here in 2022. We are here in 2022. They said we will not be in the ballot, but we are today in the ballot. And I want to tell the people of Kenya, and I want to tell the people of Nairobi, we will overcome. Enough is enough, and freedom is coming.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe ulifikiri miaka 10 ni nyingi sana. Today you have 2 days to go, and the constitution does not allow you an extra day. Mr. Uhuru Kenyatta, I want to tell you as a friend, a man who worked with you, Kenya is bigger than you.
Allow the people of Kenya to elect a president of their choice. We shall not elect your puppet project in the name of Azimio. Tumekataa project yako, Rais Uhuru Kenyatta.
Viongozi wa Kenya Kwanza pia walikashifu uhusiano wa Rais Kenyatta na kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga, wakisema kuwa ni wa ubinafsi na wala sio wa kuwafaidi wa Kenya.
Kenya hii siyo ya deep state na system. Kenya hii ni ya Wakenya wote chini ya Mwenyezi Mungu.
Sisi tulimsaidia yeye akuwe rais, lakini alitufanyia ile Judas alimfanyia Yesu. Alifanyia mateso Wakenya wengi, akawaharibia biashara zao, akawaharibia maisha yao.
They should get to know that the power of the people is greater than the people in power.
Ambia machief na wale civil servants who are opposed to what is going on to stay put and not to agree to be intimidated.
Ruto hata hivyo amesema kuwa hana uadui na Raila Odinga na kwamba baada ya uchaguzi atamualika kwa kikombe cha chai.
And I want to ask my worthy brother on the other side that when Tuesday is done, we will have a cup of tea and we will agree which role you are going to play as the leader of the opposition.
Kampeni rasmi ya viti vyote vya kisiasa vimekamilika rasmi hii leo, huku muungano wa Kenya Kwanza ukiwasihi wafuasi wao kuwa watulivu na kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto amesema kuwa atakubali matokeo ya uchaguzi iwapo atashindwa, huku akiwarai wa Kenya kukumbuka ahadi alizotoa debeni zikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya uchaguzi mkuu. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.